Naitwa Shubert Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU. Nazungumza kidogo leo kuhusiana na mgogoro wa madereva wetu waliokwama pale Whisky katika jimbo la Katanga DRC. Nakumbuka siku chache zilizopita nilizungumza kuhusiana na kuomba serikali, Wizara ya Mambo ya Nje iingilie kati kuhusu ule mgogoro kwa sababu unatesa sana madereva. Najua ni kuna hatua fulani ambavyo viongozi wa wamiliki wa malori wameishachukua, lakini mimi nazungumza sasa upande wa madereva kwa sababu zile gari hazikwenda zenyewe, gari zilienda, madereva walizipeleka kule. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana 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 serikali kwa mara nyingine waongeze nguvu kwa kiwango cha kutosha kushughulikia mgogoro ule. Hivi ninavyozungumza sasa hali imekuwa mbaya. Kama nilivyosema, mazingira ya kiafya sio mazuri, lakini pia na ulinzi na usalama wa madereva wetu ni mdogo. Sasa hivi madereva wameanza kuugua. Tushapokea madereva kadhaa sasa, karibia madereva watano wamesharudi hapa Tanzania. Madereva watano wa kampuni tofauti wamerudi, na wengine wanakuja kutibiwa Tunduma ili baada ya kupona wakarudia magari yao, na wengine wamesema hawawezi kuendelea kuishi kule. Sasa kama madereva wanaacha magari kule, usalama wa mizigo utakuwaje? Hii inaweza ikawa ni jambo baya kwa nchi, lakini pia uchumi wetu utayumba kwa sababu kama mnavyojua malori zaidi ya 500 kusimama sehemu moja kwa zaidi ya siku 60 si jambo zuri kiuchumi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana serikali waingilie kati waweze kuwasaidia madereva wetu ambao wamegeuka sasa kuwa walinzi, wamegeuka kuwa yani kuwa kama wametekwa vile. Na wakati ambao serikali ilituahidi ndani ya siku mbili hizi zilizopita kwamba wangeweza kushughulikia, na nimepata taarifa kwa vyombo vya habari kwamba serikali wanashughulikia, lakini leo tumeona kikosi maalum ikibandika makaratasi kuonyesha kwamba gari zile zimekamatwa rasmi na zitakaa chini ya ulinzi wa serikali mpaka hapo watakapoamua, watakapokuwa wamejiridhisha. Sasa hatujui itaenda mpaka lini hiyo, kwa sababu makosa walifanya Wakongomani na wenye migodi, lakini wanaoadhibiwa ni Watanzania na malori yao na madereva wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iingilie kati ili kuweza kutatua mgogoro huu mapema iwezekanavyo, kwa sababu kama hawatayaachia hayo malori lazima hatutanyamaza pia sisi kama madereva na viongozi wa madereva kwa kushirikiana na wenzetu wa Kongo, Zambia na Tanzania tutachukua hatua nyingine ambazo zinaweza zikawa sio nzuri pia kwa uchumi wao pia au Wakongomani.
Vipi sasa serikali imeshafanya mawasiliano na nyie tangu mgogoro umeanza, na vipi kuhusu wamiliki wa malori yenyewe wanasemaje?
Mpaka muda huu hatujafanya mawasiliano. Hakuna mawasiliano kati ya serikali na sisi, isipokuwa tumefanya mawasiliano na viongozi wa vyama vya wamiliki wa malori kwa maana TATOA na TAMSTOA. Sasa wale ndo tulikubaliana kwamba wafuatilie, wafanye mawasiliano na Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na serikali kwa ujumla, alafu watupe majibu. Kwa hiyo tunasubiri watuambie walichojibiwa ni nini, alafu ndio tujue pa kuanzia.
Na madereva kule wanawaambiaje? Labda hali ilivyo madereva wa kule.
Madereva hali ilivyo, hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa sababu ujue makampuni mengi hawatoi pesa. Yaani mtu alipewa hela kwenda kukaa siku 40, sasa amekaa siku zaidi ya 90. Kumbuke kwamba waliingia kule wakaingia kwenye eneo la migodi wakasubiri kupakia, wakapakia, wakasubiri nyaraka za safari siku 14 wakazipata, wakaanza safari, wakazuiwa, wamekaa siku 45. Kwa hiyo ukiunganisha jumla ya safari nzima watu wana miezi mitatu kule. Watu wana miezi mitatu kule. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, maana yake ni kwamba hakuna mwenye hela sasa hivi. Watu wamefikia kiwango cha kuanza kuagiza vitu nyumbani, wanauza mpaka redio. Kuna mmoja ameniambia jana amemwagiza mke wake auze redio ili aweze kumtumia pesa kule. Sasa hii hali hatuwezi kuvumilia kwamba tuendelee kuiona ni hali ya kawaida. Hali ni mbaya kuliko tunavyoihadisia hapa kwenye vyombo vya habari.